Amma unwanu khutubatina alyawm, ama anwani ya khutba yetu ya leo, yaqulu, inasema marhaban ya Ramadhan, karibu ewe Ramadhan. Ndugu zanguni Waislamu, ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, qad dana Ramadhan, bila shaka Ramadhani imekwisha karibia. Qad dana Ramadhanu, bila ya shaka Ramadhani imekwisha karibia. Faqad yakunu fil usbu'i al-ati, bila ya shaka Ramadhani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ndani ya wiki ijayo. Subhanallah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Tamurru bina al-ayyam, masiku yanapita, masiku yanakatika. Watamdhi shuhur, na miezi pia inaondoka na kukatika. Wama ajaluha, na ni haraka iliyoje kwa miezi na masiku kukatika. Fala budda likulli aqilin an yatafakkara, ni lazima kwa kila aliyekuwa na akili afikirie kule kuondoka kwa haraka kabisa masiku. Ndugu zangu Waislamu, yati alaina ahabbu shuhuri, unatuijia sisi mwezi pendwa kabisa, wa ajmalul mawasimi, na msimu uliokuwa bora na mzuri kabisa, na msimu uliokuwa na ladha na utamu mwingi kabisa unatujia katika wiki ijayo. Innahu ahabbu wafidun, hakika ya mwezi huo ni mgeni, ni mjaji aliyekuwa bora kabisa, ni mgeni anayekuja na baraka nyingi kabisa. Innahu shahru alladhi unzila fihi alquran, hakika huo mwezi ambao unatuijia ni mwezi ambao imeshushwa ndani mwe Quran, Qurani ambayo ndiyo katiba, ndiyo mwongozo wetu sisi Waislamu, Qurani ambayo wana wa Adamu wote pamoja na majini wakikusanyika walete japokuwa aya moja hawawezi kabisa. Qurani ambayo ni muujiza imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani mwe imeshushwa Quran, hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan, Qurani ambayo ni mwongozo kwa watu, Qurani ambayo ni mwongozo kwetu sisi Waislamu, imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa sahabiyul jalil Abi Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie. Anasema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani ziwe juu yake, anasema man sama Ramadhana, yeyote ambaye atakayeifunga Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, akaamini ya kwamba ni lazima kwake yeye kufunga na aliyemlazimisha kufunga ni Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kwa kutaka malipo, hajafunga kwa ajili ya viumbe, hajafunga kwa ajili ya mtu fulani, kafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atafutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Tazama ubora wa mwezi ambao unatujia katika wiki inayofuata, ya kwamba kama utafunga kweli kweli, ukafunga kama vile inavyotakikana, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokuacha bure bure, Bali utapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni furaha iliyoje kwa sisi wana wa Adam ambao tunakosea usiku na mchana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe ndani ya mwezi wa Ramadhani kama tutafunga kama vile ambavyo sheria inatutaka. Ndugu zanguni Waislamu, kaifa la tafrahu alqulub, kwa nini nyoyo zetu zisifurahi? Kwa nini moyo wa Muislamu usiwe na furaha kuijiliwa na mwezi ambao unafutiwa madhambi? Kwa nini Muislamu uliyekuwa na imani thabiti usifurahi na kutamani Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuafikisha kudiriki mwezi huo wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi wa Ramadhani tuftahu fihi aljinan, milango ya pepo huwa inafunguliwa, watughallaku abwabu nar, na hufungwa ndani mwe milango ya moto. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, idha jaa ramadhanu, itakapokuja Ramadhani, ikija Ramadhani, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabun nari, na hufungwa milango ya moto. Unabaki na nafsi yako, an-nafsu allati ta'muru bisu, ndiyo ambayo unabaki nayo, nafsi ambayo inakuamrisha kwenda katika machafu. Kama hautojizuia utajikuta ndani ya mwezi wa Ramadhani unafanya maasi, wala huna hofu yoyote ile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani huyafunga kabisa mashayatin, wasufidat ash-shayatin, mashetani nao huwa wanatiwa minyororo. Ndugu zangu Waislamu, fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani, tudhaafu alhasanat, mema huwa yanaongezwa katika kulipwa. Jema ambalo utalifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, malipo utakayoyapata sio kama malipo utakayoyapata katika jema utakalolifanya nje ya mwezi wa Ramadhani. Kutoka kwa Zaid ibn Khalid al-Juhani qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man fattara saiman, yeyote ambaye atakayemfuturisha, atakayemfunguza yule aliyefunga, yeyote ambaye atakayejitolea akahakikisha ya kwamba mtu ambaye amefunga amempatia futari, amempatia cha kufungulia, kana lahu mithlu ajrihi, atapata mfano wa malipo yake. Tazama hiyo Muislamu, mwezi wa Ramadhani, wewe ambaye una uwezo, na sio mpaka uwe na uwezo mkubwa, hata kama ni uwezo mdogo wa kumpa mwenzako japo kipande kidogo cha tende ili aweze kufungua, jua ya kwamba utapata malipo kama malipo atakayoyapata yeye, wala yeye hatopunguziwa chochote katika malipo yake. Hii ni kuonyesha ya kwamba kuna ubora mkubwa kabisa juu ya kila Muislamu kuhakikisha ya kwamba anamfuturisha mwenzake. Uwe na uwezo mkubwa, uwe na uwezo mdogo, hakikisha ya kwamba unafanya juhudi ya kuweza kuwafuturisha wenzako ili uweze kupata malipo yaliyokuwa mengi kabisa. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadan, mwezi wa Ramadhan, shahrul khair, ni mwezi wa khairi, ni mwezi wa kufanya khairi mbalimbali, lakini pia ni mwezi wa kufanya ukarimu, ni mwezi ambao watu inatakiwa tuwe wakarimu sana. Shahrul ibada, ni mwezi wa ibada, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. As-siyam, funga, walqiyam, na qiyamul layl, watu kusimama usiku, wa qira'atul Qur'an, na kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Qur'an, wal-it'amu, na pia kulisha, was-sadaqa, na kutoa sadaka, Walmuwasat, na watu kule kuliwazana. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani una kheri nyingi sana, na sio mwezi wa kulala, sio mwezi wa kula mpaka unashindwa kuswali tarawih, sio mwezi wa kuja kulundikana misikitini na kutafuta chochoro za kulala, bali ni mwezi ambao inatakiwa tujitahidi sana, tujitahidi sana kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza kuta ama waweza ukakutana na watu ndani ya mwezi wa Ramadhani, wao kazi yao ni kulala tu, wao kazi yao ni kudili na usingizi, kana kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulala. Wengine kazi yao ni kushindilia futari za kutosha, na kinachotokea ni kulala tu. Mtu muda wa tarawih utaona watu mwanzo wa mwezi wa Ramadhani watu wanajazana misikitini wakiswali sunna ya tarawih, lakini masiku yanavyozidi kwenda mbele na watu wanapotea. Lazima Waislamu tubadilike, tuhakikishe ya kwamba tunaposwali tarawih kuanzia mwanzo mpaka Ramadhani inamalizika, tuweze kumaliza tarawih kwa mtindo kama huo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie malipo mengi kabisa. Fursa ambayo kwa mwaka inakuja ndani ya mwezi mmoja tu, wala tusije tukaichezea. Wapo ambao waliokuwa wanatamani kuweza kupata mwezi wa Ramadhani ujao, lakini mpaka hivi sasa hawapo. Na huenda pia katika sisi tuliopo hapa baadhi yetu tukaukosa mwezi wa Ramadhani, lakini wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tukaudiriki mwezi wa Ramadhani, tuhakikishe ya kwamba tunakithirisha kufanya kheri nyingi, tuhakikishe ya kwamba tunakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusije tukawa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, pia katika mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tushikamane na jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yambaghi alaina, inatakikana kwetu sisi ndugu zanguni Waislamu, an nastaqbila Ramadhana, tupokee mwezi wa Ramadhani kama ifuatavyo, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu ambao hawajielewi. Utakuta wanafikiria kuvunja jungu, utakuta wanafikiria kwenda kukesha sehemu tofauti tofauti na kuyaaga madhambi. Wanafanya madhambi ya kila aina, kana kwamba hivyo ndivyo inavyotakikana kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kumbe sivyo, ndugu zanguni Waislamu. Awalan, jambo la mwanzo kabisa katika mambo ambayo inatakiwa sisi kama Waislamu tuweze kupokea Ramadhani kwa namna kama hiyo ni an nataallama ahkama as-sawm, ni tujifunze hukumu za funga. Tujifunze watu, tujue funga ni nini. Tusishughulishwe sana na maisha ya dunia. Maisha ya dunia yanapita tu, lakini utakuta Waislamu wengi katika Waislamu wanafunga kwa kufuata mkumbo, wanafunga kwa kule waliwakuta baba zao na babu zao wakifunga. Hawajui funga ni nini, hawajui vipi vinavyoharibu funga, vipi ambavyo funga utakapofanya funga inakuwa na kasoro. Ni hatari sana ndugu yangu Muislamu, kaa darasani, isikughuri sana dunia. Wapo ambao walijifanya majemedari katika dunia hii wameiacha. Mimi na wewe ni nani mpaka tubakie katika maisha haya ya dunia? Tunaingia katika ibada ambayo ni nzito, tuhakikisha kwamba tunaifahamu ibada hiyo kiundani, wala tusifunge kwa kufuata mkumbo. Ibada yoyote ni lazima ufanye kwa elimu, hilo lazima ujue Muislamu. Ibada yoyote ile ukiifanya kwa ujinga bila ya kuifahamu hupati chochote. Sisemi mimi, kwa ushahidi kabisa. Lazima alilmu qabla alamali, elimu kabla ya vitendo. Lazima tujifunze.
Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Alianza kwanza na elimu, tambua. Hapa inaonyesha kabisa elimu, tuanze na elimu, tujifunze kwanza kabla ya kutenda. Lakini Waislamu wengi tunakimbia darasani, Waislamu wengi tuko bize na maisha ya dunia. Nani aliyekuambia ya kwamba dunia hii utazikwa nayo? Nani aliyekwambia utabaki milele katika maisha ya dunia? Fanya kheri ambazo zitakwenda kukunufaisha katika maisha ya akhera, lakini usifanye kheri hizo kwa ujinga bila kuzitambua kheri hizo. Kwa hivyo watu tusome funga, tuisome vizuri. Walimu wapo wengi, pia njia za mawasiliano zipo nyingi. Yawezekana ukajifunza hata kwa njia ya simu, ukamtafuta Sheikh akakufundisha funga ili uweze kufunga ukiwa na uhakika ya kwamba unafunga kama inavyotakikana. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine, atakhallusu min kulli ma yushghilu alqalb, tujiweke mbali kabisa na kila ambacho kinashughulisha moyo, kila ambacho kinashughulisha nyoyo zetu tujiweke mbali nacho. Kuna watu ndugu zangu Waislamu, wao kazi yao Ramadhani inapoingia wanatafuta vijiwe mbalimbali, vijiwe vya mabao, vijiwe vya kwenda kutazama mipira, vijiwe vya kwenda kucheza karata na michezo mbalimbali. Wanapotezea eti muda wa iftari ufike ili aweze kwenda kufuturu. Hiyo sio Ramadhani ya namna hiyo. Ramadhani haikuja kwa ajili ya kufanya michezo ya hovyo hovyo. Ramadhani haikuja kwa ajili ya kuja kupoteza wakati wako. Usiupoteze wakati wako ewe Muislamu. Tujiweke mbali kabisa na mambo kama hayo. Tuhakikishe ya kwamba tunafungamana na kheri mbalimbali. Toa sadaka, liwaza wasiojiweza, walishe wasiojiweza, fanya kheri tofauti tofauti ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao unakuja kwa mwaka mara moja, na huenda kuudiriki kwako ikawa ndo mwisho wa kudiriki mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', huenda mfungaji hana chochote katika funga yake isipokuwa njaa. Huenda wewe mfungaji, hiyo funga uliyoifunga hujapata chochote isipokuwa umeshinda na njaa, isipokuwa umejishindisha na kiu tu, umepoteza muda wako. Kwa hiyo lazima Waislamu tuwe makini. Walaysa siyam min al-akli washurbi, tujue ya kwamba funga sio tu kujizuilia na kula na kunywa. Innama siyamu min al-lahwi warrafath, funga ni kule kujizuia na maneno mabaya na vitendo vibaya. Kuna watu ndani ya Ramadhani ni wasengenyaji mahodari. Kuna watu ndani ya Ramadhani ni wambea wa kutosha. Kuna watu ndani ya Ramadhani ni watukanaji mahodari. Tujue ya kwamba utakapofanya hivyo unashinda na njaa. Funga sio kwa ajili ya hivyo. Watu tuwe wakarimu, tuwe wapole, tusifanye machafu wala tusifungamane na vinavyosababisha tufanye machafu hayo. Man lam yada qaula zuri, yeyote ambaye hatoacha maneno mabaya, mtu ambaye hatoacha yaliyokuwa mabaya, wal amala bi, na kuyafanyia kazi, falaisa lillahi haja, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kabisa an yadaa ta'amahu wa sharaba, hana haja na mtu huyo kwa kule kuacha kwake chakula na kinywaji chake. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini, Ramadhani inapoingia tuwe makini, tuchunge sana maneno yetu, tuchunge sana vitendo vyetu, ili tuweze kutimiza funga kikamilifu, lakini pia funga zetu ziweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.